Karibu. Mtoto mdogo kufumaniwa. Wewe kufumaniwa na mume wa mtu kweli Zulfa?
Tamari.
Tamari kitu gani? Umekosa nini wewe kutembea na umeza watu? Ha! Yaani hata ufanani na hayo mambo. Hivi wewe unajionaje labda kutembea na mume wa mtu? Umekosa wanaume wewe? Wewe una ubaya gani? Ina maana wewe una mwanaume kwako mwenyewe? Na labda nikuulize, hivi wewe umuonei huruma hata Grace alivyokuwa mpole namna ile? Wakuchukua mume wa mtu kwa mume gani? Mwanaume mwenyewe kicheche balaa. Unachungulia watu? Yaani leo unachungulia watu wakati habari ndio zinaanza kutrend hivyo. Hizi habari sasa za chini chini, lakini mie nikipata jambo unanifahamu. Na hizi siku mbili nilizopoa, yaani nataka jambo liwe kubwa kila mtu alijue. Yaani mtaa mzima utajua Zulfa kafumaniwa, na natamani ningekuwepo nikachukua video. Maana unanifahamu sina jambo dogo mjini. Sijui umenielewa? Yaani umeniletea issue ambayo itanifanya ni trend. Angalia ulivyopoa, hata ufanani. Shungi kubwa, mtoto mdogo, nguo mpaka chini, lakini waumeza watu ndo watamu, si ndio? Ha! Sasa shoga yangu, kwa taarifa yako ujiandae. Umenielewa? Naondoka, habari ndio hiyo mjini. Yaani, hey, sipati picha itakuwaje hiyo kesho.
Mke wangu. Grace, mke wangu. Vipi, mbona kama upo sawa? Shida nini?
Hivi Roba, unadhani sipaswi kusema?
Sasa mke wangu, hili jambo tunaendelea kuliongea kila siku mpaka lini? Tulishaongea tukayamaliza haya. Nilishakubali kosa nikamwambia sawa, nitabadilika, lakini sio kwa haraka hivyo. Nitabadilika taratibu taratibu, Grace.
Utabadilika taratibu. Yaani kila siku nakufumania, kila siku nakufumania wewe tu, afu unasema utabadilika taratibu kweli? Ruba, nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka na hiyo.
Sasa unaenda wapi na begi? Sasa unaenda wapi? Andaa basi chakula, mimi nataka nile niondoke basi.
Yaani shoga yangu mguu unavyoona alikuwa nakufuata wewe.
Una shida gani?
Shoga yangu, shida yangu mbona nasikia umemfumania mume wako, lakini jambo umelichukulia kawaida tu yani. Na mimi ninavyofahamu mume anauma, lakini mwenzangu umenyamaza tu kimya, hufanyi lolote, au wewe mwenzangu hujaumia? Maana ninavyofahamu mume anauma.
Sikia nikwambie. Matatizo yangu na mume wangu nitayamaliza mimi mwenyewe. Sawa?
Yaani nakuaje ili jambo kubwa unalichukulia kawaida? Kama vipi ugomvi niuzie mimi? Maana mimi unanijua sina jambo dogo. Yaani ugomvi natamani ungekuwa wa kwangu. Saizi hapa mtaa mzima umesimama hivi unanisikiliza.
Sikia nikwambie. Kama una ugomvi wewe na huyo mwenzio, mwende mkamalizane huko, mlivyoanzia huko ndo mmeyamalizia huko huko. Katika ugomvi wenu, naomba usinihusishe mimi wala usimhusishe mume wangu. Kama mlivyoanza, naomba muyamalize hivyo hivyo. Sawa? Maana mkimzalisha mume wangu sasa mmenizalisha mimi. Sijui umenielewa?
Makubwa dada unajua wewe.
Yaani ugomvi nitaununua mimi. Yaani sikubali. Jambo dogo hili.
Ndugu yangu Mose.
Ah.
Bali bana.
Safi vipi?
Naona unaangalia boli eh?
Eh bwana.
Ah bana Mose bana wewe. Wewe unakaaje mtaani wewe? Inakuona wewe mpira unatengeneza watoto vizuri eh? Lakini Mose, hujapata information yoyote?
Information gani?
Sasa wewe unaishije mtaani? Mtaani lazima uishi kwa principle. Unaishi kwa principle. Lazima ujue kama data unakusanya, unawaleta, yani unajua mambo ya internet confirm. Unajua bana Mose. Sasa bana, mimi nilikuwa natoka hivi. Sawa. Nimekutana na vijana fulani wanaongea. Nikasema hivi, Mose ndugu yangu anajua
Hebu ongea unachotaka kuongea, usizunguke mbuyu.
kwamba hujui. Hujui. Dada yako kafumaniwa wewe. Oh, unachanganya dada yako yule jamaa anakula dada yako yule. Amemla dada yako. Sasa mambo yamekuwa tafaraka. Na ndio maana nakuona umekaa una data yoho maskini ya Mungu. Una data unakaa mjini una data.
Sikiliza, nisikilize vizuri. Usimwongelee dadangu. Nisikilize, usimwongelee dadangu.
Aya. Aya.
Sawa? Sikia, kama umekosa cha kuongea, naomba uondoke.
Aya. Aya.
Sawa?
Sasa mimi nimeongea ugomvi huu. Mimi nimekwambia ukweli.
Nisikilize, naomba uondoke.
Mimi nimesema ukweli. Vayo. Usije ukatoa mtu roho. Lakini sasa muende kwa nani eh? Unawezekana hata yule jamaa akafanya kitu kingine kikawa kizuri. Mnaweza kupata shemeji, mjomba, eh? Lakini dada yako kafumaniwa mdogo wangu. Sio una taabu wewe. Haya wala kibonge. Lakini huo mwili tu. Tunapigaga mili kama yako. Yeah.
Majirani, amkeni! Habari ya mjini jamani. Jamani mnanisikia? Mlolala mwanamke inapita tena dada mtaa ilikuwa na habari yangu nzito. Mnasikia hii sauti tena naongea habari ya mjini tena hiyo. Kaeni makini na waume zenu, sitaki lawama. Mmenisikia jamani? Kuna kidudu mtu kimeingia mtaani kinachukua waume za watu. Zulfa. Sio mmenisikia jamani? Majirani, majirani. Napita tena tamari, sina baya wala sina dogo. Jambo nimelibeba mjini. Mmenisikia jamani? Nini shogangu unachoshangaa wewe?
Mbona pambe?
Hizo ndo habari za mjini. Zufa kafumaniwa.
We.
Amekutwa. Habari ya mjini na mimi ndo nimelibeba dada. Dada wa mtaa, si unanielewa? Sina baya. Habari za mjini jamani.
Ila pambe. Ila msichana mbea huyu. Ila mpaka nalipeleka ujue kweli.
Hello. Nilikuwa naomba tuonane. Hamna, wewe usiogope. Sawa. Hapana, usiogope. Kwani mimi ndo niliokuomba tuonane. Mpaka kwambie hivyo, unajua mipango yetu imeshaiweka sawa. Sasa yule ni mke wangu tu. Ndio maana ameitwa mke wangu kwa sababu yupo kwenye himaya yangu. Mimi ndo mwenye uwezo wa kumcontrol. Kwa chochote ambacho kina kuwepo ujue kipo kwenye mpangilio. Yule mimi nimemuoa tu kwa sababu wewe ulikuwa bado, yani nilikuwa bado sijakutana na wewe. Lakini nakupenda sana. Sema yule kwa sababu tu ndio ishakuwa mke wa ndoa, ndio maana anashindwa kufanya maamuzi ya moja kwa moja. Na okay. Basi naomba tuonane pale pale tulipokutana siku zile.
Luba. Tena.
Mke wangu, itakuwa umenielewa tu vibaya.
Lakini kuna mambo tu nilikuwa nawekaweka sawa ili ugomvi usiwe.
Unaweka mambo sawa. Hivyo ndo kuweka mambo sawa? Ruba, nimekusikia kwa masikio yangu. Umesema unampenda. Unampenda kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nilikuja katika maisha yako kwa bahati mbaya, si ndio? Eh? Huyo ni Zulfa, si ndio? Nimesikia. Nimesikia kila kitu. Huwezi kunidanganya, nimekusikia kila kitu Ruba. Ruba, unipendi.
Salama.
Safi.
Shoga yangu, yule ndo alofumana na mume wake.
Niambie. Lini tena?
Pale juzi kwa hujasikia?
Sijasikia.
Eh, kazi unayo.
Shogangu kweli?
Kweli?
Wewe tena muongo na yaweza kweli umbea.
Ah, basi acha umbea, cheza karata.
Hebu niambie vizuri shoga yangu.
Ah, mimi umeniambia muongo.
Haya. Mbona makubwa vizaza, tuambie shoga yangu we. Umbea kazi. Jamani. Huyu mwanaume alikuwa malaya sana, alikuwa
Eh, shoga yangu.
Tamari, nataka tuzungumze.
Zungumza Moze, mbona unakuja na hasira wakati huu? Una nini leo?
Tamari, hii tabia ya kumfuatilia mdogo wangu Zulfa na kumchafua mbele za watu imezidi sasa. Hivi unafurahia kuona maisha yake yanaharibika eh?
Yaani asubuhi hii umeamka na habari za Zulfa. Au unataka kuharibu siku yangu leo?
Hivi hujui kama Zulfa ni mdogo wangu na hajakosea kitu chochote? Kwa nini unaendekeza chuki za kipumbavu na za kijinga hivi?
Sikiliza nikwambie Moze. Mambo yangu mimi na Zulfa hayakuhusu. Na kama unaona haya mapenzi hayaendi kwa sababu ya hilo tatizo, unaweza kwenda.
Siwezi kukaa kimya wakati mdogo wangu anaumia kwa ajili yako Tamari.
Kwanza huyo mdogo wako, bifu langu mimi na yeye ni la muda mrefu. Hata alia mwagika machozi ya damu, siwezi kuacha nilichoamua kukifanya. Umenielewa?
Hii vita yako na Zulfa haina maana yoyote kwangu. Ni heri ya mapenzi yaishie hapa kuliko kumuona mdogo wangu Zulfa anaumia kwa ajili yako. Tamari, Tamari.
Huyu naye vipi? Kaka changanyikiwa. Aya, tuone sasa ile jambo kali litaishia hapa. Ha?
Bwana Ruba, karibu bwana. Haya mambo yametokea mtaani, lakini wewe jamaa umekuwa kama Diamond. Yaani hakuna sehemu ambapo nimepita nikakosa kusikia jina Ruba. Kila nikizunguka Korea Ruba, kila nikienda huku Ruba. Bwana umekuwa superstar bana. Yaani hata TikTok wenyewe wanajua kabisa wewe ni hatari.
Sikia leo. Hao wanaongea hivyo hawana kazi. Laiti kama ungekuwa na kazi za kufanya usingeongea, achana nao.
Ah, wewe Ruba, wewe Ruba. Kuna mengine umeyataka wewe. Mchezo ambao umecheza umewachapa. Yaani umechapa kule kulia, ukachapa kushoto, ukachapa kube. Yaani wewe ni kama furubeki ambayo ina uwezo wa kupanda na kushuka. Umeona ba? Yaani umejitahidi kupanda na kuzuia, umedefense na umefunga magoli. Lakini wewe ni hatari sana. Sijawahi ona.
Hizo ni dharau ndugu yangu.
Mimi nakukejeli sasa kwenye kipi Ruba? Mimi nimeongea ukweli. Wewe kweli wale wote umewapiga wote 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 wote. Mimi ni rafiki yako lakini mimi nashuhudia mchezo. Naona, nasoma kama mtandao vile. Mtu mwenye data naona unaenda unasukuma goli, unamuita polini yule mtoto wa watu, una roho mbaya sana Ruba. Mungu, Mungu mwangalie Ruba huyu wewe. Wagamu. Nakuosha.
Kwa hiyo unaungana nao kuniziaki, sio? Unajua inafikia hatua mpaka mwenyewe sijielewe. Unajua yule mtoto Zulfa akanifanya mimi mpaka nashindwa kufikiria vizuri kwa ajili yake. Hata sielewi yani.
Wewe acha kudanganya watoto wa watu wewe. Wewe toka lini unapenda wewe? Eti Zulfa amenikaa kwenye moyo mimi. Wewe Ruba wewe mchezo wa kamba wewe. Labda nilambe udongo nilambe udongo Nilambe udongo. Ndio utoke na zupu. Lakini sasa Ruba nikwambie hapo hapo. Hicho kitu unachokifanya kitakuja kukuumiza. Yaani wewe utapotea angani kama moshi. Wala haionekani, hata maji hayakuchukui, hayakuoni, hata pepo uligusi. Yaani ukiendelea na tabia hiyo. Umeona bana? Achana na hiyo tabia ndugu yangu ya kucheza na watoto huyu itakuumiza. Kuwa mwanaume bana. Kama uko sa Zulfa, lakini dini yako inakuruhusu. Zulfa unamchukua, unamweka pembeni pale. Nilikuwa nishasahau kama uliomba maji bana. Ngoja nikufuatie maji yako.
Sitaki tena maji yako, sawa? Sina shida na maji, shaingia kinyongo mimi.
Sasa kinyongo kwenye maji ndugu yangu. Acha roho hizo Ruba, acha roho hizo Ruba. Ngoja nikufuatie maji ya baridi, ya moto. Unajua una lazima upoze hasira kidogo. Watachi mambo ya hasira, cool down. Just no. Waiting for a moment. Ruba, dudu mbaya. Unang'ata. Mungu kanajua kutoa vipaji. Wewe hicho ni kipaji chako kaka.
Tamari.
Vipi ndugu yangu hiyo hodi kama anadaiwa kulikoni?
Kwema Tamari.
Kwema sijui huko ulikotoka.
Sio kwema.
Haya, ongea kilichokuleta.
Nimekuja Tamari, tuje tuongee kutana na ambayo anatokea. Tafadhali naomba hiki ambacho nimejaribu kukifanya kifike mwisho.
Kifike mwisho? Unafikiri hapa ni mwisho? Yaani hapa ligi ndio imeanza. Umeelewa? Kama ni movie ndio kwanza trailer. Yaani kazi kubwa inakuja, umeelewa? Na unapokuja hapa kwangu unajisumbua. Wakati unayafanya ulikuwa hujui kama unakosea. Ulikuwa hujui kama unafanya mabaya. Yaani hapa unajisumbua. Kama una lingine ongea.
Tamari, tafadhali naomba nielewe. Nimejua kosa langu na ndio maana nimekuja hapa, yaishe.
Sikiza nikuulize. Kwani wewe ukufundwa kwenu? Ukuambiwa vya watu wewe haviliwi? Ukuambiwa? Leo ndo unagundua kama umekosea, si ndio? Wakati unafanya ulikuwa hujui kama unakosea au ulikuwa hujui kama ule mume wa mtu? Bora angekuwa mbali hapa hapa mtaani, wewe ni mchafu. Yaani habari ndio kwanza inaanza. Umeelewa? Na hapa naona unataka kunijazia nzi. Fanya uondoke. Siwezi kuacha na sijamaliza.
Tamari, tafadhali nielewe. Nimejua kosa langu na ndio maana nimekuja tena hapa ili yaishe.
Fanya uondoke nyumbani kwangu, usinijazie watu. Fanya uondoke, unanielewa? Lakini nishamaliza, mimi siwezi kuliacha hili jambo. Yaani ndio kwanza limeanza, unanielewa lakini?
Fanya uondoke nyumbani kwangu haya. Wasalimie. Hebu geuka uondoke dada. Mbona uking'ang'anizi hivyo? Umesikia mimi nagawa vyakula? Geuka uondoke. Wasalimie. Sigawi vyakula hapa nyumbani kwangu, umenielewa? Wow.
Zu, hivi kwa nini unapenda kunizalilisha? Eh? Hivi unajisikiaje kutembea na mume wa mtu? Kitu gani kwanza kimekufanya wewe mpaka utembee na mume wa mtu? Umekosa nini hapa Zu? Huli, huvai. Zu, sikuhudumii mimi. Sasa kwa nini unaniaibisha mimi kakako? Leo hii kumetapakaa mtaani kote. Zu kafumaniwa, Zu na mume wa mtu. Zu, kwa nini? Zu, unanikosea mdogo wangu. Elewa wewe ni mdogo wangu wa pekee niliokuwa naye hapa. Sina mwingine zaidi yako. Nakuomba hii tabia hebu achana nayo. Usijizalilishe. Wapo wanaume wengi ambao watakuja kukuoa Zu. Wewe ni bado msichana mdogo. Kwa nini unataka kuumia kwa sababu ya mume wa mtu? Sawa. Nenda kaendelea na shughuli zako.
Karibu. Grace huyo. Karibu shoga yangu. Karibu kiti kwako.
Mama
Poa, za kwako. Karibu shoga yangu. Nadhani umeona mdogo wangu. Jambo nimelisimamia, jambo limesimama, mtaa umechangamka nakwambia. Yaani nimejua kulisimamia jambo. Yaani, hey, sipati picha anajisikiaje yule mtoto.
Tamari, sijavutiwa hata kidogo. Naomba usiendelee tena nayo mambo.
Yaani unanishangaza sana Grace. Unajua nafanya hivi kwa ajili ya kusaidia wewe. Na huyu mtoto anatakiwa ashikishwe adabu na ajue kama mimi ndo dada wa mtaa. Wa wanyonge kama nyinyi. Sasa nashangaa sikuelewi.
Tamari, siwezi kuwa sehemu ya mchezo huu mchafu. Alafu sikiza nikwambie, nisipositisha huu mchezo wako, tutafikishana katika vyombo vya sheria.
Watu wengine ovyo eh. Yaani mtu namsaidia, anafanya jambo nalibeba kama langu kwa kumsaidia yeye, baada ananitoa akili. Huyu dada mzima kweli huyu.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Hebu kaa kwanza, nataka tuongee.
Kuna nini tena kaka?
Zulfa, kwa nini unapenda sana kuaibisha familia yako?
Abe,
Kwa nini unapenda kujiaibisha wewe?
kwa nini?
Kwa nini unapenda kutembea na mume wa mtu? Hivi kitu gani kinachokufanya wewe unamng'ang'ania Ruba wakati Ruba ameoa? Hivi Ruba kweli atamwacha mke wake na kukuoa wewe?
Sidhani.
Sasa kitu gani kinachofanya wewe umpende yule Ruba?
Lakini kaka ananipenda.
Angekuwa anakupenda Zulfa, angekuwa anakuhudumia. Kwa nini nahangaika mimi kukuhudumia? Angalia kakako anavyohangaika kukuhudumia. Sioni yeye huduma yoyote anayoifanya kwako wewe. Nisikilize vizuri Zulfa. Sawa? Naomba unisikilize. Sisi wanaume jinsi tulivyo, tunapomtaka mwanamke huwa tunatumia gharama nyingi sana na tunatumia udanganyifu. Yule anakudanganya tu, anakuharibia maisha yako. Wewe unahitaji mkeo akuloge, si ndio?
Hapana.
Ila unachohitaji ni nini? Utumie majambazi uje kupigwa, uumizwe, uchanechane na viwembe, si ndio?
Hapana kaka.
Sasa kitu gani kinachokufanya unang'ang'ania kutembea na mume wa mtu? Hebu achana naye.
Lakini kaka, dhahiri kabisa inaonekana na mapenzi ya dhati na mimi.
Wewe una malengo naye gani yule? Yule ana malengo gani na wewe kati ana mkewe Zulfa?
Unajua kaka.
Wewe unadhani kwamba yule atamwacha mke wake aje kuoa wewe? Mbona unapenda kujidanganya mdogo wangu? Hebu nisikize vizuri. Nisikize tena vizuri kwa makini. Na kuanzia muda huu sasa hivi sitaki tena kuwa na Ruba. Na nikija kukutana naye yule mpumbavu, utakuja kuniona mimi mbaya. Nimemaliza.
We Deo, Deo, we simama nakwambia. Deo simama. Nakwambia sogea hapa.
Mahaba mama, mahaba.
Sogea hapa nimekwambia.
Na haya nakuja, tupa jiwe sasa.
Situpi lijua sogea hapa.
Sasa mahaba na jiwe. Siku nyingi hujaniona mama yangu mpaka sasa unashika na mawe na mawe na mawe mama.
Deo unanijua vizuri. Sogea hapa.
Anakuja mama eh.
Hivi wewe, leo siku ya ngapi sijakuona?
Nilikuwa kutafuta kamemero mama yangu. Kamemero kutafuta ni kazi. Nilikuwa huko kidogo kutafuta kamemero. Ndio maana leo nimekuja baby wangu.
Deo, sitaki ujinga.
Uona? Eh?
Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje na kuuliza? Siku 4 Deo.
Sasa siku nne wewe unapenda kila siku. Nimekuja baby, nimekuja baby wangu.
Wewe sitaki masiala yako.
Baby.
Sitaki masiala, nitakupiga kweli.
Mapenzi gani ya mawe sasa? Ya kigogo hayo.
Ah, eh.
Ya kigogo, mawe, mawe.
Unaona siwezi kuishi bila wewe, si ndio eh?
Umefikia mbali sasa huko kote bila wewe. Wewe mwenyewe unajua kabisa moyo wangu mimi bila kudunda kwako unadunda wapi? Hmm? Kutafuta kamemero, nikipata kamemero mimi nakuletea wewe mpenzi, tunakula barafu ice cream, majuisi ya nani, ya mama nani yule mama majuisi yule. Unajua juisi ya matunda yake yule? Usijali sasa kesho na mimi nakutoa na ni picnic. Nakupiga picnic mama, nimekuja na kibunda. Usijali sana. Yaani mimi na wewe moyo wangu upo at attack with you. Lazima nitumie elimu kidogo. Unajua mimi nimesoma. Usinichukulie poa eti kwa kuwa na danga danga na wewe kipogoro. Kuite nani jina gani wewe? Nakupenda sana mama. Nisubiri sasa baby.
Huwezi amini Zulfa. Yaani pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado nakupenda sana. Na siwezi kukuacha. Na nakomba nawe pia unipende. Please.
Ruba, utatupendaje wanawake wawili?
Hilo niachie mimi.
Lakini pia kwani ulinidanganya kama una mke na kuniambia?
Ya, ni kweli hilo ni kosa nimelifanya, ila kwa vile nimeshaingia kwako sina jinsi, ni lazima nikupende kwa sababu ndo tayari nishaingia kwenye moyo wako. Sio, umenielewa?
Umenikosea Ruba, hata kama hasa ningepata tatizo lolote kupitia mke wako ingekuwaje unafikiri?
Nisikize Zuu, nitahakikisha na uvunja moyo wake kwa kumaanisha, kwa sababu ndo tayari nishakupenda na sina jinsi, na ni lazima nifanye hivyo. Nakupenda sana Zuu.
Hapana bana Ruba. Tena pofanya tuondoke, maana kaka muda si mrefu atarudi. Isije ikawa shida, wewe nenda tu.
Hayo matatizo kama yametokea kwa sababu yangu, na mimi nitayamaliza, kwa hata usiogope. Nakupenda sana na sina jinsi yoyote na sina namna ya kufanya zaidi ya kukuhakikishia kama nakupenda na utakuwa salama. Sio, umenielewa? Niambie basi kama umekubali.
Ndio, na mimi nakupenda pia.
Kweli?
Hakuna binadamu aliyekamilika, lakini hakupaswa nitendee hivi. Au siri ya mambo yote yapo kwenye majira? Vipi kama si mimi mwenye hatia?
Yule mimi nimemuoa tu kwa sababu wewe ulikuwa bado, yani nilikuwa bado sijakutana na wewe. Lakini wewe nakupenda sana. Sema yule kwa sababu tu ndio ishakuwa mke wa ndoa, ndio maana anashindwa kufanya maamuzi ya moja kwa moja.
Hapana, naipenda sana hii ndoa, lazima nifanye jambo. Siko tayari kuipoteza. Odi. Odi.
Dagresi, karibu. Karibu kiti.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Unaendeleaje?
Mi mzima, sijui wewe.
Sijambo.
Haya.
Zulfa,
Abe Dagresi.
kuna mambo ambayo moyo hauwezi kuvumilia tena. Nadhani unajua kama Ruba ni mume wangu.
Samahani Dagresi, sikujua kama mambo atafikia hivi.
Hapana Zulfa, haina haja ya samahani. Wanaume ni waongo sana, hasa anapotaka jambo lake. Zulfa, nataka nikuweke huru na Ruba.
Unamaanisha nini Dagresi?
Nataka uolewe na Ruba. Nataka umpende kwa dhati kama vile mimi nilivyompenda.
Samahani sana Grace. Hakuniambia, alikuja kwangu kama mtu ananihitaji tu, na wala hakuniambia kama ana mke.
Lakini naomba uniahidi jambo moja.
Naomba usije ukamshawishi Ruba akaniacha mimi. Zulfa, bado nampenda sana Ruba. Nampenda sana mume wangu. Tafadhali Zulfa, naomba umpende sana Ruba. Pia naomba umpe kile ambacho amekifuata kwako, ambacho kwangu mimi amekikosa.
Grace, unasema nini? Na ni kitu gani hicho ambacho umeshindwa kumpa?
Umeona lanzo kupa leo.
We.
Usiku kucha umeenjoy. Sasa basi, ili penzi halina mwisho, unanielewa? Yaani sitegemei kuja kulivunja. Sijui umenielewa?
Kama sheria.
Yaani hii ni sheria.
Acha.
Naongea kama engineer. Nikikupigia simu nikasema leo nakuhitaji nyumbani kwangu hapa.
Kama ndege.
Yaani sihitaji longolongo. Sijui unanielewa? Yaani sitaji kabisa kupoteza muda.
Mimi nakuelewa mama.
Yaani ninapoongea nimeongea.
Mjerojero.
Sasa sitegemei kuja kunivunja.
Wewe sasa unaniwekea mipaka sasa. Unaniletea mapenzi au ndo mahaba ya kiuku pwani hayo. Unajua? Mapenzi. Kwanza wewe unaweka sheria. Ukiweka sheria hizo hata serikali inaweka sehemu za kupumzikia. Una kwamba unaenda kwenye kazini, ukitoka kwenye kazini, unakuja sehemu hapa utakula upepo.
Hebu sikiliza. Katika ili penzi uloingia la tamani halina mapumziko. Unanielewa?
Kijera jera.
Yaani hapa sihitaji mapumziko. Fanya mambo yako, lakini utakapoona simu yangu na kuhitaji, unafika hapa kwa wakati. Nitakapokuambia leo nakuhitaji na kuhitaji na maanisha, na sihitaji kupotezewa muda.
Ni mpera mpera nile miogo ya kutosha.
Ndo nishaongea. Masiala yako huko kona jinga wenzio. Hapa naongea kama mpenzi wako, kama injinia wa hili gurudumu tunaolianzisha.
Nimeyakanyaga. Fande.
Mimi nishakupenda. Na sitarajii kupoteza muda kwako.
I love you so much Cecilia.
Umenielewa? Ndo nishaongea nishamaliza.
Wewe ni Cecilia wangu Rokes. Yaani nakupenda, unajua mahaba. Mahaba mimi nakumwagia. Kigoma kule walitufundisha kidogo kupenda, kunini, kupetipeti nini, kumweka mtu sawa. Sawa. Hapa mimi nakupenda.
Sasa sikia, hayo mahaba ndo nayataka. Sitaki vinginevyo. Umenielewa? Yaani usije ukajaribu kunichanganya. Deo unanijua. Unanijua akili yangu vizuri. Hey. Yaani siku nakupigia simu nakwambia Deo nakuhitaji afu niambie yaani wewe. Wasalimie. Aha, hela kula.
Tena naomba nimpigie basi bosi. Bosi aliniambia atanitumia nani, atanitumia hela.
Yaani wewe mwanaume ni wa ovyo.
Sasa sisemi mambo ya mtandao.
Yaani umelala kwangu mpaka asubuhi afu unaniambia hela kula bosi umpigie.
Mambo ya network, mambo ya network mama, mtandao.
Wewe una akili timamu wewe? Em nenda. Ah nenda.
Hamna charge ya simu.
Em nenda usinitibue saa hizi. Sasa nipige simu nikwambie uje usije Deo nakwambia nitakuvuruga wewe. Hey.
Haya mama.
Yaani huyu bwana.
Mjera, mjera, jera, Cecilia Lokezi.
Grace, Najua nimekuumiza sana na umeumia sana. Najua umevumilia kiasi ambacho mtu mwingine asingeweza, ila moyo wangu unampenda sana Zuri. Nimejaribu kila njia kutaka kumwacha, lakini mwisho wa siku naumia tu, nashindwa. Lakini vile vile siwezi kusonga bila wewe. Yaani inamaanisha
Inatosha Ruby. Nimeshaongea naye.
unasemaje? Unaongea naye vipi?
Nimeshaongea na Zulfa. Nimemwelezea kila kitu. Nimemweka huru. Nimemwambia kama anakupenda akubali kuolewa na wewe.
Wewe unasemaje?
Naomba uniahidi kuwa hutoniacha. Na pia Zulfa hatonifanya niwe mgeni katika maisha yako.
Mke wangu, nakuahidi nakupenda sana. Nitahakikisha maisha yako pamoja na maisha ya Zuri yanakuwa ni sehemu salama mbele yangu. Nakupenda sana mke wangu, siwezi kukuliza tena.
Haya, wewe na haraka hizo unakimbilia wapi tena?
Tamari, nipishe nipite.
Hebu rudi hapo nikupishe wapi?
Tamari, shida nini kwani?
Hivi nikuulize swali. Unafikiria utakuwa star kwa drama zako mwenyewe? Yaani unajidanganya, umeelewa? Unajidanganya.
Tamari, kwani anakuhusu wewe?
Hata kama yanihusu. Na nikwambie kitu, una bahati hapa na haraka. La sivyo, ile issue hapa ingeendelea. Unanielewa eh? Yaani ndio kwanza trailer bado. Yaani bado hajapamba moto, umenielewa eh? Kwanza sogea nipite. Sogea. Malaya mkubwa wewe.
Kweli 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 kweli. Mwanamke yule ni wa kunikaba mimi. Deu nakabwa na mwanamke. Watanishinda sasa. Mahaba gani? Mimi nimetunzwa nyumbani, nikaambiwa kwamba nyumbani ukipata mapenzi ni kubembelezwa, kupetipeti, kupewa maji kidogo, maji ya karafuu kidogo, unapewa maji ya kunywa kidogo, unacheza cheza tu. Sasa mahaba yako ni kana mwanamke anawaza poche tu. Kupenda huko upofu, kupenda unakuwa kama chizi. Mwanamke mwenyewe si kama sensilia roki yule.
Amenikaba komba ngaisi koromeo nataka kutoka hivi. Yameng'ang'ania hapa. Ah, mapenzi mabaya. Mama aliniambia mimi nisipende kiherehere cha moyo. Kinanikuta sasa hivi tena nimejikuta nimependa. Mtoto anakuwa ananizidi huko. Mapenzi anauma. Acha nijikaze mwanaume. Lakini ngoja. Akirudia tena nampiga kerubu moja anakufa yule mwanamke. Siru eba mimi muha bana. Nimetoka kule kwetu kwa wameniambia mwanamke wake asikunige. Asikunige. Ngoja niende, nimeshapata dawa sasa. Akinigusa ni kafi. Akinigusa ni kafi. Mafi.
Haya, wapi na kibegi chako hicho dada?
Naenda kwa shangazi kaka.
Kushangaza unaenda kufanya nini?
Naenda tu kupumzika kaka, nimechoka fedheha za hapa mtaani.
Zulfa mdogo wangu, maneno yasikufanye wewe ukakimbia familia yako. Sawa? Wala maneno yasikufanye wewe ukaniache kaka yako. Elewa tupo wawili tu mimi na wewe mdogo wangu. Sawa? Wataongea mchana, usiku wataenda kulala. Tutabaki pale pale tu. Eh?
Kaka, sina raha yani. Yaani kila sehemu nakupita mimi tu vidole, fedheha, wananisema vibaya.
Zulfa, mimi naelewa changamoto unayopitia mdogo wangu. Sawa? Hayo ni maneno tu. Yasikufanye wewe ukajisikia vibaya. Watasema tu mchana, usiku wataenda kulala. Sawa? Wala nakuomba usijali. Usiende kwa shangazi. Nachokuomba turudi nyumbani. Sawa?
Naelewa kaka, lakini najisikia vibaya.
Naelewa. Sawa? Naelewa mdogo wangu hali unayopitia. Na hii sasa naona imeshakuwa too much. Naomba hilo swala niachie mimi mwenyewe. Yataisha. Sawa? Naomba turudi nyumbani. Hayo yatakwisha tu mdogo wangu. Sawa mama? Sawa. Ruba! Oya wewe Ruba, toka nje. Ruba!
Moze, vipi mbona unakuja hivyo na ukali?
Sikia Gile. Nimekuja hapa kwa ajili ya mmeo. Naomba uniitie mume wako sasa hivi.
Moses, vipi mbona kelele majumbani kwa watu sasa hivi?
Naomba unisikize tena kwa makini. Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Tena naomba unisikize kwa makini. Nisikize vizuri. Wewe una mke na una familia ujue. Na tabia kumharibia mdogo wangu Zulfa maisha yake, oya nimeshayachoka. Tena nakuomba achana na mdogo wangu.
Oh, Moses. Zulfa ni mtu mzima. Kama kuna lolote linaloendelea kati yake na mimi, wewe haikuhusu.
Elewa kwamba yule ni mdogo wangu wa pekee. Unaniambia yanihusu?
Moses, lakini tunaweza tukaongea kwa taratibu hayo mambo.
Mke wangu, haya mambo ni mambo ya wanaume waya kuhusu. Inavyoonyesha Moses hajui mipaka yake. Ingia ndani.
Lakini Ruba.
Grace, nimesema ingia ndani. Shut up, ingia ndani.
Oya wewe.
Nisikilize vizuri. Tena naomba unisikilize kwa umakini. Sawa mjomba? Tena naomba unisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nikija nikukuta tena na mdogo wangu, utakuja kuniona mimi mbaya.
Haya, tuone kama utaweza.
Sawa.
Mume wangu, mambo yataisha lini?
Nitamaliza tu. Huyu mtoto mdogo hawezi nisumbua kwa lolote mke wangu, usijali. Ingie ndani.
Zulfa, leo nataka kuweka mambo bayana, kwa maana ya kwamba kuweka mambo wazi. Nimekuja nataka nijue jibu langu, umekubali mimi niwe wa kwako au la?
Sitaki, sijakubali na sikupendi.
Hivi wewe ni mtu gani ambaye hutaki kukaa kuanzisha mji wako? Wewe Ruba unaona kabisa ni mtu mzima na wewe bado ni mtoto mdogo, unahitaji kupata kijana mdogo mwenzio ili wakufanya naye maisha. Upate nyumba yako, upate mji wako, upate familia yako mwenyewe. Unaendelea kumng'ang'ania Ruba, mtu ambaye ana mke wake, ana mke wake, ana familia yake.
Kwani wewe yanakuhusu eti? Unashindwa kufuata mambo yako?
Sio tu kunihusu.
Ehe.
Yaani wewe pia ni mambo yangu kwa sababu nakupenda.
Mi sikupendi, sikutaki. Fuata mambo yako.
Acha tu nikwambie, wewe ni mwanamke mzuri sana.
Niambie nini?
Na kiuhalisia unahitaji kuwa na mwanaume mzuri ambaye anajua thamani yako, anajua uzuri wako. Mwanaume ambaye unaweza kukaa naye chini kupanga naye maisha. Na sio Ruba mwanaume ambaye tayari ana mwanamke wake kupanga naye maisha. Mimi nahisi pengine wewe umerogwa. Hii sio akili yako na wala huu sio ufahamu wako.
Kwani shida yako nini wewe? Nishakwambia sikutaki. Hebu ufanye kazi zako za msingi za muhimu. Eh? Kuliko kunifuatilia mimi kupoteza muda wako bure. Mtu anapomaanisha kwamba hakutaki, hakupendi, anamaanisha ili asikupotezee muda na usijisumbue.
Mimi naamini itafika wakati tutakuja kujua kwamba kuna mwanaume alikuwa anakupenda kweli. Mwanaume ambaye alikuwa anakujali na kukuthamini, ambaye aliwahi kulia kwa sababu yako. Lakini pia huu ni mwanzo tu, sijamaliza. Mpaka nikupate Zulfa. Na hakuna ukweli unaweza kupingika kama nakupenda.
Oa wenye nyumba. Tamari.
Haya, umesahau nini leo hapa?
Wewe unahisi mimi nimesahau nini?
Mimi nawe tushamalizana. Sasa sijui kama kuna kitu umesahau nikupe.
Hivi wewe unadhani mapenzi yanaisha haraka haraka hivi? Alafu sikia nakwambia, tamthilia yangu mimi bado haijaisha na wewe.
Hebu nisikilize. Mimi na wewe tushamalizana. Umenielewa? Labda kama kuna kitu umesahau ndo uongee nikutolee. Lakini mimi na wewe hamna lolote ambalo limebaki. Niache bwana Mose, niache nini?
Sikiliza basi. Mbona uko na pressure? Sawa. Leo mimi wako. Punguza pressure. Je, ni mix? Sema basi kama hujanimix.
Hapa barabarani sasa, angalia watu wanapita wanatuangalia. Nini sasa?
Oh. Sawa basi.
Deo. Deo.
Faisali. Kaje chini ya miti unaandika nyimbo ni? Vipi?
Safi kabisa.
Naona umetulia pale unajaribu jaribu kuandika nyimbo mbili tatu kama za kina Harmonize, za kina Tembo wa Mabua,
Sikuwa naandika nyimbo. Kitu changu hakiko sawa na nilikuwa nakutafuta. Ila nashukuru nimekuona hapa. Nina shida na Tamari. Najua wewe ni mtu wake wa karibu sana na unaweza kunisaidia katika hilo.
Unaanza kumuulizia mke wangu. Yaani kwa nini sasa? Kwa kazi gani sasa wewe unaanza kumuulizia, nyie ndo majamaa mjini.
Kuna kazi nataka nimpe, na ili hiyo kazi iwezekane nahitaji pia support yako.
Wewe unataka umpe kazi gani? Kazi gani? Yaani mimi nikupe mimi namba ya mke wangu? Yaani wewe upumbavu gani naweza mimi nikaufanya? Ni namba ya mke wangu mimi nije nikupe wewe.
Nimekwambia kuna kazi nataka nimpe, na wala mimi sina mapenzi naye na haiwezi kutokea.
Hela.
Na kama utanisaidia katika hilo, nitakupa shilingi 50,000 niweze kuonana naye tu yani.
Yeah, yaani wewe unazungumzia masuala ya hela. Hela. Nisikilize. Ukizungumzia hela, ukizungumzia masuala ya hela unakuwa unazungumza vitu vingine. Hem, zungumza vizuri. Hela ni hela gani wewe unazungumza?
Wacha tu nikwambie, ukiuliza mtu yote hapa mtaani wananijua vizuri, wananijua mtaa mzima huu. Sinaga ahadi feki, natimiza ahadi zangu.
Wewe. Naweza nikapata mrungura hapo.
Nisaidie nionane na Tamari.
Sasa kwanza unataka utambue kwanza. Ukiniletea mimi habari za kwa unaongea masuala ya dili hapa, nikupe namba baadaye sasa unaleta manjengere njengere. Mimi sio mjinga bana.
Kama nilivyokuambia.
Mimi sio mjinga. Wewe niambie, lakini nakwambia kabisa mimi sio mjinga. Nimetoka Kigoma, nimefunga safari kuja hapa kutafuta kamemero.
Sikia nikwambie, sinaga maneno mengi. Stay cool. Wewe niunganishe naye.
Sasa mimi ndakusaidia. Lakini sasa ole wako uniletee janja janja. Unaniona, show my face. You look beautiful. Show my face. Tazama tu my face. Mimi sio mtu kwamba janja janja. Uniambie masuala ya mrungura alafu nipite doba. Show my face. Mimi nakusaidia. Utapata vizuri. Utapata. Hiyo imeisha.
Fanya hivyo.
Sasa ole wako uniletee janja. Kwa pidi na kutupa mbali USA, utaona atachokufanya na ile mafuta yake sasa. Namjua wewe na mafuta. Hey, hey.
Wewe wala usijali kuhusu hilo.
Good.
Cool man.
Hela kwa kuwa umeongea hela hapo tutabonga vizuri.
Oh, boss.
Moses.
Karibu sana.
Asante. Vipi? Naona uko busy.
Ni kweli boss. Yeah, nilikuwa nakamilisha kidogo ile kazi. Natumaini imeenda salama sasa hivi. Yeah.
Unaonekana uko vizuri sana.
Tutafanyaje sasa na kazi ndo za watu?
Naendelea kupongeza kwa kazi yako. Unaendelea kufanya vizuri. Na natumaini baada ya site hii tutatafuta site nyingine ili ufanye kazi nzuri zaidi.
Sawa.
Lakini pia nahitaji material mengine yaliyokuwa hapa yote yapelekwe Mkuranga.
Sawa. Haina tatizo. Hii inamaliza tu muda sio mrefu. Natumaini nikimaliza tu
Okay.
tutapeleka Mkuranga.
Okay.
Sawa.
Okay, basi Fine, no?
Sawa bosi.
Moze, kuna kitu ambacho sijalizika nacho. Kuna jambo ambalo jana alikuwa sawa sawa. Ulinifokea, ukaniongelea maneno makali. Sikuelewa ni nini tatizo. Lakini mimi nimekusamehe.
Sawa, nashukuru sana bosi kwanza kwa kunisamehe. Pia samahani sana kwa kujibisha vibaya. Ilikuwa ni hasira bosi wangu. Sawa.
Fanya kazi. Sawa.
Sawa.
Okay?
Sawa bosi.
Zulfa, vipi?
Safi.
Umefikia wapi ile jambo nilikuja kuambia?
Nimefikiria nimeona ni sawa tu Grace, kwa kuwa wewe umekubali na umeridhia mwenyewe niwe mke mwenzie, kwa nini sasa mimi nikatae? Nishukuru tu kwa kunikubalia na kukubali tuwe sawa sehemu moja.
Sawa, hamna shida.
Dada mahindi. Mahindi dada. Habari?
Nzuri vipi?
Safi tu. Ah, samahani kwanza. Naomba kwanza ukae hapa. Ah. Dada, samahani sana kwa usumbufu. Nina swali naomba nikuulize. Hivi unawezaje ukamtoa mtu kwenye mapenzi, hasa unapomuona mtu anayempenda ni hatari kwenye maisha yake? Unawezaje ukamtoa?
Kakaangu, moyo wa mapenzi una nguvu, hasa mtu anapompenda mtu kwa dhati. Hawezi kumsikiliza mtu mwingine yoyote.
Unamaanisha hata nikimuonesha ukweli hatuweza kunisikiliza?
Samahani kakaangu, kwani huyo mtu ni nani kwako?
Ni mdogo wangu wa pekee, na mtu anayempenda hastahili kupendwa naye.
Pole sana kakaangu, mwanamke akipenda huwa hahitaji ushauri. Wewe unachotakiwa kuchagua moja kati ya mawili,
Ni mawili gani hayo?
aidha ukubaliane naye kwa amani au ukosane naye. Lakini ujue hata ufanye nini hawezi kuachana na mtu wake.
Aha, hivi ni kweli hamna njia nyingine yoyote ya kumsaidia?
Ni vigumu sana, haswa kwa mwanamke akipenda anapenda kweli.
Sijui nifanye nini kumsaidia, maana hii ishakuwa ni changamoto kubwa dadangu.
Pole sana kaka, una kazi kubwa ya kufanya. Tafakari vizuri.
Nashukuru.
Haya.
Ah.
Maisha yanaweza kukupelekea kwenye vita pasipo hata upanga wala ngao. Je, ni vita vya aina gani ninavyopigana? Mbona furaha yangu imekuwa kama mvua ya mbali? Ninaiangalia lakini siwezi kuifikia. Ninapika chakula kwa ajili ya mtu ambaye ameifanya roho yangu kuwa na njaa. Kwa nini? Grace, kweli wewe una akili? Umemwacha mume wako akawa mali ya dunia badala ya kuwa wa kwako peke yako. Wewe ni nani mbele yake? Hakuna. Tamari alikuwa sahihi, nilipaswa nimsikilize. Nilipaswa kujua mapenzi bila heshima ni shimo la maangamizi.
Moze,
Bosi,
siku hizi sikuelewi kabisa. Ufanyaji wako wa kazi haueleweki. Sijui nini ni tatizo. Una nini shida? Shida gani inakusumbua hapo Mose?
uko sahihi bosi na kila unachokisema. Samani sana. Najua nakuboa na kukera, ila naomba unisamehe sana. Hii yote bosi imesababishwa na matatizo ya kifamilia. Na matatizo bosi wangu.
Mose, masuala ya familia na kazi yanaingilianaje? Mose, unajua ni kazi. Unajua kazi. Mose, ukipoteza siku moja, siku moja Mose, siku moja kwenye kazi. Mose, huwezi kuipata kazi tena. Huwezi kufanya kazi tena, maisha yako yanaharibika Mose. Okay, say. Hebu niambie.
Bosi, najua nakukera, ila naomba unisamehe. Bosi, mdogo wangu kiukweli anataka kuolewa mke wa pili. Anatembea na mume wa mtu. Ni kitu ambacho kinanichanganya na kinanivuruga. Kiukweli mimi na yeye tupo wawili tu, na yeye bado ni msichana mdogo. Ndio kitu ambacho kinanivuruga bosi wangu, ila naomba unisamehe.
Mose. Mose. Nisikilize Mose. Siku zote usisubutu kumkataza mtu ambaye amempata mtu ampendaye. Jukumu lako ni moja tu, ni kuhakikisha wanapendana kwa dhati, wanaheshimiana. Hakikisha unampa stahiki zake zote na kumsimamia kwa yule ambaye ampendaye na kuishi naye kwa muda wote.
Sawa bosi.
Lakini pia ninakukumbusha, endelea kufanya kazi kwa bidii
Sawa.
ili uendeshe maisha yako na familia yako. Lakini kesho huijui, fanya kazi kama kesho hutofanya tena.
Sawa bosi.
Siko hapa kwa ajili ya kukupotezea muda. Niko hapa kwa sababu mimi na wewe tuna adui mmoja. Na adui mmoja.
Adui? Unamaanisha nini?
Unajua mpango wa Zulfa ya kwamba anataka kuwa mke wa pili wa Ruba? Mimi najua hutaki hilo litokee. Na hata mimi pia sitaki hilo litokee kabisa. Na kama tukiungana tunaweza kabisa kukwamisha mipango yao.
Sikiza nikwambie. Kweli mimi na Zulfa na jambo naye, lakini sihitaji ushirika. Upo? Jambo langu naweza kulifanya mwenyewe. Hili ni jeshi la mtu mmoja.
Mimi sina mashaka na uwezo wako. Sina mashaka kabisa. Ila vita vya namna hii vinataka ushirika. Yaani mimi na wewe tushirikiane ili tuweze kuangusha hili swala.
Sikiza nikwambie, umesema unaitwa Face, sijui Faisal, sijui nini. Nisikilize. Jambo langu naweza kulimaliza mwenyewe. Nishakwambia hili ni jeshi la mtu mmoja. Sihitaji ushirikiano na usitegemee kama kuna siku nitakubali kushirikiana na wewe ukanishawishi kivyovyote, siwezi. Umenielewa?
Sawa. Ila ukinihitaji ama ukihitaji msaada wangu utanitafuta. Nitakuwa nikikusubiri.
Oh, dada. Naona leo tumeonana tena. Habari?
Nzuri za wewe.
Ah, safi tu. Naona umemaliza mahindi mapema leo. Maana pia alikuwa na njaa kidogo jua mshikaji wangu.
Pole sana kakaangu. Leo ameniishia ila kesho nitakuwa naye.
Haya, sawa. Ah, samani. Kuna swali nataka nikuulize. Hivi mwanamke anatakiwa afanye nini kwa mwanaume anayempenda?
Kwanza kabisa ni utii. Si kwamba ni mjakazi, lakini ni kama ishara ya heshima. Unyenyekevu pia ni muhimu na kujali hisia za mwanaume. Mwanamke pia anatakiwa amjue mwanaume wake kiundani, kitabia, ndoto zake na hata udhaifu wake. Mwanamke wa namna hiyo hawezi kumkosea mwanamume wake, kwa sababu anaweza kuleta muunganiko wa kipekee wa hekima, busara na upendo. Lakini itakuwa bora zaidi mwanaume naye akamrudishia upendo.
Nashukuru sana. Na imani leo kuna kitu umenifundisha. Ila kwa sababu tunaonana onana mara kwa mara, naomba nikufahamu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dida, sijui mwenzangu.
Mimi naitwa Moses. Pia nashukuru sana kwa maelezo yako. Sawa mama.
Haina shida.
Haya, nashukuru sana. Haya. Ile. Yes. Habari. Kwema. Uko poa? Samahani kidogo na mazungumzo na wewe. Samahani sana kwa siku nilivyokuja na kumfokea mmeo Ruba. Natumaini kwamba ulikuwa umejisikia vibaya. Naomba unisamehe kwanza.
Hakuna shida Moses. Naelewa ulikasirika kwa ajili ya mdogo wako Zulfa.
Yes. Nilikuwa sijui kwamba mambo yanaendeleaje ama yanakuwaje, kwa sababu nilivyofikiria kwamba Ruba anataka kumuoa mdogo wangu Zulfa na wakati wewe ni mke wake bado upo, haya mambo yanakuwaje?
Mimi sina chaguo Moses. Ukweli ni kwamba Ruba anampenda sana Zulfa na mimi sina chaguo.
Grace, wewe ni mke wake na upasi kuwa hivi ujue.
Ndoa ni zaidi ya mkataba wa mapenzi Moses, na wakati mwingine huwa ni safari ya maumivu.
Grace, natamani mambo yangekuwa tofauti. Ningemuonesha Ruba kuijua thamani yako ni ipi.
Hata mimi natamani iwe hivyo Moses, lakini kinachotakiwa ni kuendelea kuishi tu.
Unajua nini Gee? Mimi sitaki hili litokee. Na sihitaji mdogo wangu aingie kwenye ndoa ya kitumwa. Sawa?
Jaribu kuzuia, lakini sidhani kama utaweza, maana Zulfa naye anampenda sana Ruba. Sijui kama atakubali kutoka katika utumwa.
Sheruba,
Naam.
ulichokifanya ni sahihi na ulichokifikiria pia naweza nikasema ni sahihi sana. Kinachopaswa wewe uwe na mizani sahihi, mzani wa huku uwe sawa na mzani wa huku uwe sawa. Usimpendelee mwanamke mmoja. Kama kwa bi mdogo umempeleka bamia, basi kwa bi mkubwa naye peleka bamia. Kama kwa bi mkubwa umempeleka papa, basi kwa bi mdogo peleka papa. Kwa hiyo shehe wangu, nakuomba na nakusihi sana, usiwe binafsi na usiwe mbaguzi. Mimi nakutakia kila laheri na jambo lako linyoke na limalizike kwa usalama kabisa. Mimi sina kipingamizi kwa sababu tuliongea toka mara ya kwanza, kila kitu nimeshakuelezea. Anaitwa Binani huyu?
Huyu kwa sasa anaitwa Bi Mariam, ila pale mwanzo alikuwa anaitwa Grace. Mpaka saizi kuna baadhi ya watu wanamuita hivyo, lakini hilo jina sio kitu kwa sababu ashaingia kwenye dini na tuko naye kama hivi.
Kwa sababu Grace ni jina ambalo toka nalo. Ujue mtu paka akumbuke jina la sasa hivi inakuwa ngumu sana. Labda utoke hiyo sehemu na uende sehemu nyingine ukatangaza jina ambalo la sasa hivi ndio kidogo litakuwa sawa. Hata hivyo dini imemkolea na dini imempendeza kwa sababu kilemba kimekaa sehemu yake kabisa. Mashallah, mashallah, mashallah. Mimi naweza kusema shukrani bwana. Karibu kwenye dini yetu.
Asante.
Mimi nimemaliza bwana Muba kwa sababu kuna kijana anamsubiria hapa.
Amina shehe.
Mashallah.
Allahu Akbar.
Safari njema. Mashallah.
Faisal, unaonekana una jambo muhimu sana na Zulfa.
Naam.
Nini kinataka kutokea?
Unajua mimi Zulfa nampenda sana. Na sijaanza kumpenda leo wala jana. Ila anazidi kunikatisha tamaa kwa sababu ya huyu Ruba.
Yaani kumbe kunisumbua kote, habari zangu kusikia kila sehemu natafutwa na Faisal, natafutwa na Faisal. Kumbe sababu yenyewe ndio hiyo.
Aswa
Na itakuwaje kama Zulfa hakuhitaji? Kwa sababu unachokifahamu mimi, Zulfa anampenda Ruba kupita kiasi.
Tamari, Zulfa ni wangu mimi. Na Zulfa lazima akubali kuwa na mimi. Nampenda sana Zulfa.
Haya, nikuulize swali labda. Maana hiyo kazi umekuja kwangu mimi, kazi hiyo naiweza, na ndio maana ukanifuata. Kwa sababu ninachokifahamu taarifa zangu naona ushazipata mtaani. Hilo jambo mimi naweza kulibeba kama la kwangu na mpaka wewe Zulfa ukampata. Na ninachokiona hapa, issue yako na yangu ni tofauti. Haya, mimi nikifanya hilo jambo na ukakamilisha, utanilipa nini wewe?
Kuhusu kukulipa, wala usijali. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo kama jinsi ninavyoonekana. Na nikwambie tu ukweli, kama tutaungana na mimi nitampata Zulfa, utanenepa wewe.
Sasa tuheshimiane. Naona nataka kuivunja heshima, nataka kuitoa amani hapa. Alokuambia mimi nimekonda kwa sababu ya pesa ni nani?
Huu ndo mwili wangu na huu mwili ndo niloutaka. Umeelewa eh? Usizani kama na maisha magumu. Kama kimekuleta kazi tufanye kazi. Mengine hayakuhusu. Umenielewa?
Usiwaze.
Haya, kwa heri.
Una hela ya soda hapo?
Nayo.
Unayo? Basi sawa.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
vipi, mbona unaonekana na mawazo?
Yaani kweli na vitu vingi sana ambavyo vipo kichwani mwangu, lakini kikubwa zaidi ni kuhusu ndoa ya mimi na Zulfa. Mimi naamini kila kitu kimekaa sawa na hivi punde tu na mambo yanaenda kukamilika.
Ni hayo hayo, kuna mengine?
Mimi nadhani ni hayo tu, lakini kama kuna mengine nahisi ni shukrani zangu tu kwako. Wewe kama mke mkubwa umecheza pati yako vizuri na kulipambania hili jambo mpaka kufikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo mimi sina budi kukushukuru sana mke wangu, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu ambacho umekifanya wewe. Na wengi wangeweza kuona wewe ni mjinga, lakini sio. Huo ni ujasiri na utii kwa mume wako. Wewe ndio umepambana kuhakikisha mke mdogo anaingia kwenye nyumba ndogo. Nakupenda sana sana mke wangu, sana. Na nitaendelea kukupenda.
Mume wangu, unajua nini? Kuna wakati maisha yatasimama, ila kuna muda maisha ya binadamu inabidi yaendelee tu.